Shoga yangu, vipi ile kuhusu biashara nikwambia?
Nipe habari. Yangu hata sijui nianze wapi, maana yake hapa madanganyo, ukiomba buku mtu anakwambia oh, subiri wiki ijayo hivi na hivi, basi nimechoka, hata sijui nifanyeje.
Mwenzangu kwambia hakuna cha mume. Sasa hivi eti usikae eti kutegemea mume, tuanzishe biashara.
Ila nahisi wewe mwenzangu una nafuu, maana una shemeji, unapanga na kupangua.
Unachekesha.
Ila nalijua, najua.
Maisha ni magumu. Kwa hiyo unasemaje?
Basi nitajaribu kupambana, nikipata nitakwambia.
Haya, lakini
Sawa. Vipi shemeji naye?
na jambo mwenzangu.
Naona kashaenda kijiweni.
Katoka hapa kaniambia anakuja mara moja, huyo kaondoka zake.
Ukatimka. Una malaria?
Basi kichwa sijui. Basi kichwa kinaniuma.
Vipi tena? Una malaria?
Sija.
Unavyopenda ya matunda mwenyewe.
Mwenzangu nayapenda mpaka naumwa. Yaani sipokula haya, roho yangu hairidhiki.
Sawa, mimi hata sielewi kiukweli.
Wewe unajuaga wewe upendage vitu vitamu.
Haya bwana.
Ni matamu.
Napenda ila haya. Ingekuwa nanasi hapo, ingekuwa embe hapo.
Mimi napenda sana. Shamba shoga yangu nakwambia mahindi ndo kama kawaida. Mazuri na kikimvua kinavyonyesha hivi. Acha. Mahindi mazuri ya kijani. Kama hii hali itaendelea, mbona tutavuna? Ndio umesusa kulima mwaka huu.
Mwenzangu shambani Chipwi nikienda nikifika tu nikiona lile shamba ni basi mimi naona yaani najisikiaje sijui ni sitaki kabisa kulishika jembe mwaka huu maana.
Maana kwa maisha ya shamba hapa usipolima utapata shida. Mimi ndo napambana hivyo mdogo mdogo.
Haya bwana, sawa. Vipi shemeji yangu mzima?
Mzima ipo kijiweni huko. Kama wewe mtu mzima unashinda kijiweni kutwa. Unaacha kuangalia maisha yako eti kijiweni.
Lakini tu huko kijiweni labda wanalipwa sijui au wanacheza vile wanapata hela. Kumbe hamna lolote yani.
Walipwe nini? Ndio hivyo, ukimwelekeza ile mimi namwachaga tu atajua mwenyewe.
Wangu, shikamoo.
Marhaba.
Hapa.
Bwana salama. Karibuni sana.
Asante sana.
Mama karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante sana baba.
Hapa ndio kwenu bwana.
Asante sana.
Kwa maendeleo.
Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Mama kaenda wapi?
Yeye katoka kidogo bwana, wagonjwa hapo. Kwa majirani zao wameenda kuwaona hapo.
Ah. Sawa sawa.
Lakini si muda mrefu atarudi. Kama mtakaa bado mpo, nafikiri atakuteni hapo.
Tumeona leo tuje kutembea bwana. Tunajua nyinyi wazazi wetu tunapata baraka zenu.
Nafurahi sana na Mungu akijalia, ningependa siku zijazo basi watanguliza wajukuu mbele, yeye nyuma. Kuna wajukuu zangu mbele.
Sawa sawa.
Babu na bibi tunapokea hapa.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Bibi yenu tena anapenda kweli yani. Baba, tunategemea wewe sisi bwana, wewe ndio mkulima mkuu.
Ndio. Sawa, ila tunatembea tembea huku na kule, pengine tukapata kashamba viwili vitatu, kaniongezea shamba lingine.
Sawa baba, tumekuelewa.
Natanguliza wajukuu mbele, yeye wenyewe nyuma. Wajukuu kwenda kumsalimia babu.
Kweli.
Mungu yupo atasaidia. Sisi hapa Mkenjeni hatuna ziki ya mashamba. Yaani tangu enzi za babu na babu, yaani mimi kama mashamba mikorosho nayo zaidi ya eka 30 50.
Sawa sawa.
Na mashamba ya kulima wakati wote muda wote, minazi ipo, mikorosho ipo. Tena mje mpalilie mikorosho ile katano yuko pale.
Mje mpalilie mje kuvuna korosho zile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa? Hata wajukuu zangu wakija, alizhi wanayo.
Eh.
Na mimi siuzi.
Sawa sawa, unawekea jukuu zako.
Mimi siuzi alizhi bwana, nawekea wajukuu zangu.
Sawa sawa.
Sawa jamani.
Ah.
Nashukuru sana. Karibuni sana.
Ah, shemeji za saizi.
Safi, kwema.
Kwema, vipi hali?
Che, niambie.
Ah, vipi utokako huko? Kwema kabisa.
Salama.
Ndio, ndio.
Yule mwanamke kakupa nini kikubwa? Mara uoshe vyombo, ufue. Mwanaume wewe hauoni haya?
Shemeji bwana. Ah, usijali, unajua mimi nampenda mke wangu sana na yeye na imani ananipenda. Kwa hiyo juu ya swala hilo umeona kawaida tu.
Kukupenda ndo kufanyisha mikazi hivyo nini maana ya kuoa?
Ah, unajua kama maandiko ya Biblia au maandiko ya vitabu vinavyosema kuwa hakuna mwanadamu mkamilifu isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo nina imani mke wangu kadri siku unavyozidi kwenda na kusonga atabadilika.
We jitu hilo. Yaani mtu sio umri wako bado unamng'ang'ania, huoni aibu?
Hamna shida bwana shemeji bwana. Sasa shemeji, ulikuwa unanishauri nini labda juu ya hilo?
Nilikuwa nakushauri tu uchenje gia basi.
Basi sawa shemeji, haina shida. Mimi nadhani nikuache uweze kuendelea. Tutawasiliana.
Haya.
Ah. Asante.
Haya.
Bwana nakusikiliza. Uko unasemaje?
We baba watoto, mimi nashangaa mwanangu yule mkwe wangu yule bado mpaka sasa hivi toka amemuoa hata dalili ya kusema na ujauzito wala na nini, miaka chungu mzima hivi. We mwenzangu nafikiria nini?
Kina mama na matatizo sana lakini sio mbaya. Sasa mama Elabona, unakumbuka mimi na wewe tumeoana tumekaa zaidi ya miaka 5 ndio tunapata Elabona.
Wazo langu bwana, kwa kusema ukweli, mimi nataka niwe na mjukuu. Nataka nife bila kumuona mjukuu wangu wa kuzaa mtoto wangu.
Mbona bado mapema sana? Yule binti bado mbichi na mwanao bado kijana. Lakini pia tuangalie, je, kijana wetu naye mzima? Maana siku hizi kupima sio mwanamke tu, na mwanamume naye anapimwa.
Sawa.
Sasa tuangalie, tuwe makini, tusilalamike binti wa watu, na sisi kijana wetu tuweze tumwangalie, tumchunguze. Mimi nadhani nikionana naye nitamueleza na nitamchukua mimi mwenyewe nitakwenda kumpima kwa daktari bingwa pale. Sawa? Bwana atapatikana mtoto.
Ni kweli, lakini mwenye uzazi bwana, miaka hiyo miwili ni mingi pa kupatikana binadamu.
Tujaribu kuwavumilia watoto zetu, kwani mtoto ni fungu la Mungu, atakuja tu. Sisi wenyewe tumekaa miaka mingapi mpaka tumepata mtoto wetu?
Nakuona mwenyewe watu wenye mashamba yenu.
Napenda kulima mwenzio. Ila wewe si mvivu. Kulima kwenyewe huwezi.
Sio mvivu, sio mvivu bwana, ila tu sipendi mimi kulima.
Kulima utaki. Si unaona mazao yangu yalivyopendeza mwenzio.
Kweli naona sio mabaya. Kweli naona umejitahidi, yamependeza hayo.
Nasubiri tu kula.
Lakini sio mbaya, nitakula hata kwako.
Siwezi kukupa mahindi yangu.
Kweli umeiacha wewe mpaka hapo. Nyinyi hadi wewe jamani, shoga yangu wa damu. Leta na mimi nijaribu kulima basi.
Unaweza shika tuangalie kama unaweza kulima.
Haya basi. Ngoja mimi nilime zangu.
Ah, asante sana ndugu yangu. Kwanza ndugu yangu, naomba radhi juu ya kukujia juu ya wito wangu asubuhi, lakini nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Akishakauka samaki yule kamwe hawezi kumkunja, na hata kama ukimkunja basi atavunjika. Nasema hivi kwa maana moja, nimekosa amani katika ndoa yangu. Nimekuwa sina raha kabisa.
Kwani ana muda mrefu kabadilika hivi karibuni?
Usione watu barabarani wakiwa wanapishana, wanafurahi, lakini hujui ndani ya nyumba zao wanaishi vipi. Hizi nyumba zinatunza siri kubwa sana. Kuna watu wanaishi katika maisha ya shida, ila isipokuwa wanavumilia matatizo. Yaani imefikia hatua hata nikilala kitandani naona kama nimelala na kunguni wananing'atang'ata katika mwili wangu.
Kaanza lini kuumwa? Mbona juzi nilikuwa naye pale nilipita akamsalimia.
Lakini hebu mtazame mzee Nasiri yule pale, ana mtoto wake ambaye kwa sasa ni mjamzito. Mbona sioni labda kusema labda sija, hata kama napitaga na sisikii kwamba wamegombana, sioni kabisa hizo dalili.
Akisha kuwa katika hali ile ya ujauzito watu wanatofautiana. Ndio maana hata vidole havilingani. Kwa yule mtoto wa Nasri yule washangaa kana na mfumo mwingine anaotumia, na wewe mkwe wako ujauzito kaja kwa mfumo mwingine.
Basi sawa bwana, mimi nashukuru, nikuache nielekee hapo shambani kidogo kalime lime bwana, maana si unajua bwana hali hii ya mvua tena hii, tukipanda mahindi yetu pengine tunaweza tukapata chochote.
Haya bwana. Mimi baada ya kumwangalia mgonjwa.
Haya bwana, ndugu yangu.
Haya.
Ganda badani. Kiukweli nakuwa katika wakati mgumu sana, hadi najuta kwa nini nimeingia katika ndoa. Nikirudi nyumbani sina amani. Mke wangu amekuwa mkali sana, na sijui hali itaisha lini. Hii hali imenichosha sana. Baba, mama, kiukweli sina amani kabisa katika ndoa yangu.
Kivipi?
Maisha yetu yamekuwa kama paka na panya ndani ya nyumba. Paka na panya walikuwa marafiki
Ndio.
na walikuwa wakipendana sana, lakini siku moja panya aliweza kumwachia paka watoto wake. Lakini mara baada ya panya kuondoka, basi paka yule akaweza kula wale panya wote. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa chuki wa panya na paka kuwa maadui. Ndio sawa mimi na mke wangu. Mimi sina amani ndani ya nyumba, nikirudi kisirani, nikirudi matatizo, nikirudi yani kila aina ya ukorofi. Mimi nimechoka mama.
Sasa mwanangu, utafanya nini hata kama umechoka? Tumia utaratibu ambaye nimekuambia.
Akampime.
Yeah. Aende akampime, aelewe kitu gani kinachomsumbua mpaka wasielewani yeye na mwenzake.
Hiyo inaweza kuwa sababu kubwa kwa kweli.
Yeah.
Ina maana sasa hali kama hiyo, kama akiwa mjamzito itakwisha lini hali hiyo mpaka awe bwana salama? Kwa sababu
Yeye aishi ile bwana kama Mungu alivyompangia kwamba mimba ile sijui mtoto wa kiume.
kwa hiyo inawezekana hiyo hali ndio inamfanya hivyo.
Yeah. Mwingine inamjia vibaya. Kutokea.
Kuchukizana wakati tuna mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kwa yeye.
Mimi nasema nawashukuru sana wazazi wangu kwa kunipa maono ya juu ya hilo swala, na nitafanya hivyo kama mlivyoniambia.
Sawa.
Vizuri baba.
Sawa. Vipi lile shamba la kule?
Lile shamba lipo? Unataka kuja kulima nini?
Hakuna bwana baba bwana. Mimi nilikuwa napanga Mungu akijalia niweze kuja kuwekeza pale kwa ajili ya kulima mahindi.
Hilo wazo zuri.
Haya sawa. Sawa sawa. Haya sawa, nashukuru wazee wangu.
Asante bwana. Vumilia bwana, vumilia.
Haya sawa, mimi ngoja niwaache.
Fanya hivyo alafu tuletee majibu kwamba naendeleaje.
Sawa, haina shida.
Na labda kama mamako ikiwezekana fanya sija akae kama kuna shida zaidi.
Basi mimi nadhani nitazungumza naye bwana.
Mimi mbona nilishaongea kwamba kama vipi mnashindana basi amlete huku nyumbani.
Haya. Mzee wangu.
Ah, baya, vipi mambo?
Shikamoo. Salama.
Bwana.
Vipi hali?
Safi, vipi mambo?
Mungu Bwana anasaidia. Naweza nikasema kwema ama si kwema.
Ndio.
Nimetokea kwa mzee wangu hapo mara moja. Kuna jambo tulienda kulilizungumza. Lakini kuna changamoto ambayo imetokea.
Ndio.
Changamoto yenyewe kiukweli mzee wangu, sina amani mimi katika ndoa yangu. Yaani mke wangu amebadilika. Yaani amebadilika, imefikia hatua hadi ananipiga mimi.
Amechange.
Kiukweli hali inanumiza sana mzee wangu.
Ndio bwana.
Pengine naona ni hata hivyo ilikuwa mimi nije kwako kukuelezea. Mungu naye si Asumani, nimekutana na wewe ni bora. Pengine unaweza wewe ukatumia njia yoyote mzee wangu kuzungumza na mwanao.
Unajua unanichekesha kweli. Yaani hujajua tu.
Unamaanisha nini mzee wangu?
Mambo yameshakuwa mambo. Chuma kimekubali hicho. Hujaelewa tu. Mambo safi hapo tena.
Sawa sawa.
Au utatumage mchele kwenye kuku wengi?
Hakuna.
Basi.
Basi sawa mzee wangu, mimi nashukuru. Ngoja nikuache nifike nyumbani nimuone mwenzangu.
Sawa sawa bwana.
Haya.
Haya sawa. Ndio. Mwanangu Fatuma.
Baba.
Naendeleaje na mwenzako?
Sisi tunaendelea vizuri.
Nashukuru na sisi Mungu anasaidia tunaendelea vizuri. Sasa mwanangu, nimepata mashtaka kutoka kwa mwenzako Mungi. Anasema wewe unamfanyia vitendo ambavyo sio vizuri, ambavyo inamfanya mpaka inakosa amani kabisa. Unafanya fanya vurugu, unazungumza mambo ambayo hayafai.
Baba, hilo jambo sio la kweli. Sijafanya kitu kama hicho. Kama akaja kukushtakia sio kweli. Ni uongo.
Basi tulikutana njiani akanieleza.
Sasa la msingi mwanangu, nilikuwa nakuhusia tu uwe mtulivu, uwe na amani na mwenzako, msigombane gombane. Najua tena watu wenyewe wa ndoa, mwishi vizuri, muwe na amani. Haya mwanangu, ngoja niwahi nyumbani.
Haya, salimie baba.
Ah, asante sana.
Haya, usisahau maembe baba.
Hamna tabu.
Feti huyo. Mambo.
Unanisalimia, unanijua wewe? Unanijua? Hebu toka huko.
Yamekuwa hayo.
Sasa hizi mke wangu.
Eti sasa hizi mke wangu. Toka asubuhi ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu tunapanga ni jinsi gani tutakavyoenda kuvuna mazao.
Yaani kila siku kwa rafiki yako, kila kukicha kwa rafiki yako, unategemea hapa nyumbani kazi afanye nani? Nani anipikie?
Lakini mke wangu, hivyo unafikiri nisipotoka na kwenda kuhangaika, unafikiri hata hiki chakula ambacho tunachopika kitatoka wapi?
Sikiza nikwambie mke, hii hali niliyokuwa nayo sio niache ndani peke yangu. Naweza nikapata noma, nani atanisaidia? Nani atanisaidia kama sio wewe kunisaidia? Sasa unavotoka toka asubuhi mpaka usiku unarudi, unategemea nini? Lione kwanza. Yaani wewe umeniuzi wewe leo. He. Toka hapo, ingia ndani nyao.
Baba, habari sasa?
Salama, vipi hali?
Ah, salama, habari nyumbani. Karibu.
Ndio. Shikamoo.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Ah, salama tu, vipi hali?
Salama za nyumbani?
Ah, huko nyumbani ni salama, lakini kwa sasa sijatokea nyumbani, nimetokea huko bondeni huko shambani kwa ajili ya kupalizi.
Sasa nilikwambia kwa nyumbani mwenzako umemwacha na nani?
Nyumbani kule nimemwacha mwenyewe bila shaka.
Ah. Ile jambo nishakwambia Bwana Mundi kila wakati kwamba mke wako asikae bila mtu. Hali yake sasa hivi sio kumwacha peke yake. Sasa likatokea tukaonekana wote wabaya.
Wewe mwanangu.
Sawa sawa.
Tuonekana wabaya. Yule pale anaweza kaanguka pale akapata tatizo akiwa peke yake pale nyumbani. Hamna mtu. Lazima umakini baba.
Sawa. Ni kweli mzee wangu, lakini kuna wakati inanibidi nimwache, sababu unakuta wakati mwingine mimi inabidi nielekee shambani kwenda kulima. Nikisema niwe beneti sana na mke wangu, huku sehemu nyingine nitapata anguko. Kwao ndo changamoto niliyokuwa nayo mzee wangu.
Kwa hiyo bwana, yule mama sio kumwacha peke yake. Tusije tukapata aibu, tukaja kuonekana kwamba tumemtelekeza mtoto wa watu kaumia. Umeelewa baba?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unatoka basi hakikisha pale nyumbani umwache mtu wa kumtazama. Kama una shida watu wanajua haraka.
Sawa mzee wangu, haina shida.
Sasa jana mtu akianguka mna tafuta kumokota. Kweli sawa hiyo?
Basi mzee wangu, mimi nimekuelewa pia nimekusikia. Nadhani ngoja nimwahi mwenzangu ili nijue anaendelea vipi na hali yake.
Basi vizuri. Aha. Basi vizuri baba.
Haya sawa, nashukuru.
Lakini angalia sana kama nakwambia, sio tena ukaacha kumwacha mwenzako ukaanza kuzurura zurura huko na kutafuta wengine. Maana nyinyi vijana mna mambo yenu bwana. Mimi sipendi bwana kutembea tembea.
Sawa.
Matokeo yako utaanza kumwacha mke wako uanze kutafuta wengine tena huko. Mimi sipendi bwana wangu, tafadhali sana.
Haya. Sawa mzee wangu.
Haya.
Bwana vipi? Mbona umeloa maji namna hiyo?
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Mwanao Feti. Mwanao ananifanyia hivyo.
Umeloa namna hiyo?
Ni asubuhi Mungu alikuja pale nyumbani akaniambiaje, mke wangu anaumwa. Nikamwambia ngoja kumwangalia baadaye. Nilivyoenda nilifika pale nikamkuta mimi mwenyewe na Feti. Feti mara akamuita Mungu njoo. Kumuita nyuma akamwambia sitaki rafiki yako kumuona. Sasa Mungu akambisha. Akamfuata rafiki yangu. Ndio maana papa kutoka na maji kamwagia.
Fatuma huyu huyu?
Fatuma mwanao mzee wangu.
Hey. Haya mambo mpaka nachanganyikiwa. Yaani sasa na ajabu ya mzee Rajabu kupata mwana kama majabu. Lakini bwana wewe niache kama nilivyo. Ngoja niwahi tu.
Lakini mkanye mwanao.
Hamna tabu bwana.
Haya.
Baba. Baba.
Hello. Karibu baba.
Asante.
Niko uani huko kidogo.
Mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba. Haya bado za nyumbani.
Salama tu, vipi hali?
Salama baba, karibu.
Asante sana. Saidia. Vipi mama, naona kaelekea shambani nini kama kawaida yake?
Kama unavyojua tena, kwa kawaida yake, sio tena.
Lakini baba wewe siku hizi umekuwa mvivu sana.
Hapana, mimi nakwenda. Ila kuna watu fulani nataka niwapitie kidogo wakatusaidia kule. Ndio maana nilikuta hivi nilikuwa najiandaa hivi, ndio nilikuwa wani huko najiandaa ili niweze kutoka.
Sawa sawa.
Vipi nyumbani huko?
Kiukweli baba, hali sio nzuri. Mke wangu amenichosha sana. Imefikia hatua ananimwagia hadi maji machafu. Hii hali imenichosha sana mzee wangu. Nimekuwa kama mshumaa ambao unaoangaza katikati ya giza, unateketea.
Hali ya kuwa mshumaa unaonekana gizani.
Mbona sikuelewi na zako hizo kila siku mithali mithali mithali. Nini tatizo? Kwa mara ya mwisho tumeongea mimi na wewe na mama yako. Na amekuambia mama kama shida zimezidi hapo nyumbani, yani matatizo yamezidi na mtu bado anakuchukia sana, ni afadhali ile mama aje akae apumzike hapa kwa muda ambao utakaotegemea mpaka atapokuwa sawa sawa. Na mama yako alizungumza mengi siku ile. Mimi nilimuuliza maswali mbele yako. Ya, sasa kama hali kama hivi mwanangu huyu anapata shida, anafagia uwanja, anaosha vyombo, anapigishwa kwata, itakwisha lini? Mama yako amesemaje siku ile? Nakumbuka? Mpaka atapokuwa amejifungua hali hii itakuwa safi na atakuwa kama sio yeye. Sasa kumbe kipindi kifupi tu cha kuvumilia. Sasa kama umeshindwa kuvumilia, mbona mamako amfuate amlete hapa.
Lakini mzee wangu, hivi mama yangu pindi ambapo kabla hajanizaa mimi, mama yangu alikusumbua kama mimi ninavyosumbuliwa na mke wangu?
Ah, yote siku ile tumeuliza mimi na wewe tena. Mama yako siku ile amekwambia kila mtu ana hali yake. Mimi kwangu haikutokea hivyo. Lakini mama yako amekwambia siku ile watu wengine wanakuwa ni balaa. Wana mmoja juzi kampiga yani zamani kipindi hicho. Kaja kampiga mwanamume wake stendi ya basi. Kisa kaja tumbo lake ile mama eti kasahau kumpa hela kwenda kliniki. Yaani ilikuwa balaa balangati kubwa, watu tumecheka pale hatuna mbao. Kwa hiyo haya mambo ni kila mtu ana hali yake mwanangu. Vumilia kwa kipindi kifupi. Ukishinda kuvumilia mlete hapa. Kama unashinda kumleta mamako atamfuata jioni. Sawa baba?
Sawa mzee wangu. Mimi naona ngoja niende hapo nifike nyumbani.
Ndio bwana.
Mguu kwako.
Karibuni jamani.
Asante.
Naona ugeni mkubwa huko.
Asante.
Ndio bwana. Asante. Njema, karibuni bwana.
Bora hivyo. Yaani huu ugeni wa kwako.
Ndio.
Huyu kijana leo kakimbia nyumbani ana mzigo wake, anataka ahamie pale nyumbani kwetu afanye kambi yake. Mambo kule yamzidia.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba.
Hali imekuwa mbaya bwana baba. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Mwanao ananitesa mimi.
Sasa tumeona kwamba tumeona kuna mamake
Ndio.
ili tuende kule nyumbani kwao.
Sasa ukubwa ni jalala. Kuwa uwaone, uyaone.
Basi vizuri. Bali huko kwa hivi.
Fatuma. Fatuma mwanangu. Asante, asante. Karibuni kabisa. Vipi unaelekea? Ndio, ndio. Sasa mwanangu, kuna tatizo moja ambalo kila saa linajirudia tu kila wakati. Kila saa unamletea shida mwenzako, unamsumbua, hana raha. Kwani unakuwa hivyo? Mbona mama yako hakuwa hivyo? Eh?
Baba, mimi siwezi kurudia tena mambo hayo, nisamehe.
Sawa, pamoja na hayo, lakini usinikasirishe. Si unajua mimi nikikasirika baba yako. Wakati mdogo nikasirika mbele ya babako nikamkosa kibao akaweseka kabisa kule. Kwa hiyo usifanye nikasirike.
Leo asubuhi ninatoka uwani na mbona mwenzako na koba lake. Sasa huyu bundi nini? Wewe vipi? Ah, mimi rudi baba nyumbani, niko na mwenzangu katushinda. Nini tatizo? Kile nikifika nyumbani, au maji ya moto, bali ya nini? Ah, nikashangaa mama. Yaani unatisha, yaani naomba ufanye hivyo, jirekebishe.
Sawa baba. Sawa, nimekuelewa baba. Siwezi kurudia. Si unajua hali zetu hizi sisi. Huwaga muda mwingine mtu anakuwa hajisikii vizuri.
Mimi nakuomba ile hali ya kuchukiana na mumeo kuanzia leo ujirekebishe. Sitaki tena kumuona mwanangu akija kutoa malalamiko juu yako wewe. Itakuwa mwisho mwanzo. Kama vipi hiyo hali ikiendelea na mambo yako, basi utakwenda kwa mzazi wako.
Najua. Kwa hiyo mimi naomba basi mjirekebishe kidogo, mpendane. Kwani kama anakusumbua huyu, kama anakusumbua, njoo uniambie nyumbani pale. Mimi mkataba kwa wewe wazee wake, mimi bwana sina ngoma za kukanga. Mimi bwana oho, sio baishi. Mimi nataka nampiga makofi huyu dada yake wote.
Sawa, nimekuelewa baba.
Na mama anarudi mapema jioni?
Anarudi.
Mapema. Basi nahitaji yale mahitaji unayohitaji wewe akuletee. Huyo hela anapata. Biashara anayofanya ni kubwa. Sawa mama? Asante, sitakwenda.
Ujumbe ni mzuri. Sasa inabidi aende na mwenzake.
Ah, kliniki usimwache. Kila unapoenda kliniki mwende wote.
Mwambie nampenda sana mke wangu. Tena sana. Nachoomba mke wangu badilike bwana. Tuishi kwa amani.
Feti, mbona hivyo? Oh, Shem. Vipi?
Naam, kwema.
Kwema, utokako je?
Mungu ni mwema.
Aisee, yani jana nimekuja nyumbani kwako, kafika pale nikamkuta mkeo ni alichokifanya. Kikweli sijakipenda. Nifika pale tu mimi namsalimia mwenzangu vipi? Hicho nachukua maji ananimwagia bila kosa. Sikumuuliza chochote, nikaa nimeondoka kwa sababu siwezi kujua tatizo lake nini. Nikaondoka tu kimya, nikasema nikikutana na wewe nitakueleza. Kuna tatizo gani kwani?
Nikwambie kitu. Tazama mmea. Mmea huu ukikauka kamwe hauwezi kurudisha. Mke wangu hawezi kunielewa. Nimemvumilia sana mke wangu vya kutosha, lakini nitajua nitafanya nini.
Kweli unaosema. Wanasema muda huongea. Labda ipo siku atatambua anachokifanya sio, lakini akae kitambua mimi ni rafiki yake kanifanyia vile, nitamuelewa kwa anachokipitia. Mtu mwingine sidhani kama ataelewa. Yaani hilo linapokuja tatizo.
Sawa, nimekuelewa. Asante.
Aya basi, ngoja mimi niende zangu, mimi naenda zangu kazini kwangu. Oh baba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba. Unajua mimi na Feti tuna tatizo. Yaani imekuwa siku kadhaa hivi, yani mwenzangu simuelewi, yani amekuwa na mambo ambayo yani hayaeleweki. Anaweza akafika kwangu, akachukua kitu, ukimuuliza na kujibu vile anavyotaka. Yaani sijui kwa nini kawa hivyo. Yaani hadi kuna wakati nabaki nashangaa huyu kakutwa na nini? Ukimuuliza una shida gani wewe? Hajibu chochote zaidi tu ya kukujibu upuuzi na kuondoka zake.
Mwanangu.
Ndio.
Hii shughuli mpevu. Sasa mi naona nichukue nafasi hii kwenda kuangalia kuna matatizo gani, alafu nitakupa taarifa.
Ni kweli baba, lakini mimi nilikuwa naomba tu yani ukae naye ongee naye. Anachokifanya anakosea. Yaani mimi rafiki yake naweza nikamuelewa, lakini mtu mwingine sidhani kama atamuelewa anachokifanya. Rafiki yake mimi hapa nitamuelewa kwamba mwenzangu amefanya hiki kwa kuwa anajua mimi ni rafiki yangu. Sasa akienda kufanya kwa mtu mwingine sidhani kama atamuelewa. Kwa naomba umshauri aachane na hizo tabia, sio nzuri.
Nyie urafiki wenu ulianza siku nyingi, tangu enzi hizo, tangu wadogo mnatengeneza, mnapika kimama mama sijui nini.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Sawa. Basi mwanangu, kuwa huru tu, kuwa na amani.
Haya baba, asante.
Mimi nitaitekeleza hili, nitakupa jibu.
Haya, asante baba, ngoja mimi niende.
Haya.
Hebu tena naye rafiki yangu. Nimekuja asubuhi nyumbani kwako pale, niambia mke wako anaumwa. Kila kitu alichofanya mke wako sijakipenda. Nimefika, nimekuulizia, nimemsalimia vizuri, lakini alichokifanya katoka ndani kaja kanimwagia maji.
Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe hali imenichosha. Nilikwambia kuwa samaki mkunje angali mbichi. Nimejitahidi kumsihi mke wangu na kumweka sawa, lakini sasa amevunjika. Sawa, nitajua ni kitu gani cha kufanya.
Mzee, hajagombana na watu hapa kijijini. Na kanifanyia mimi rafiki yao, naenda kachukulia fair, lakini sehemu nyingine. Sawa, basi utakuja pale.
Ombe Mungu, nikipata nafasi nitakuja. Bwana, japo kipindi hiki cha kiangazi, unajua sasa hivi kilimo bwana tunachokifanya kina mambo mawili. Mambo hayo kwamba unakuta tunaweza tukalima tukapata, lakini pia tunaweza tukakosa, japo pengine na mvua hizi tutaishia tu kula mapapai mabichi kama haya basi.
Mzee wako anayapenda mapapai.
Na ndio maana nimemchumia nampelekea, najua huyu mzee wangu huyu. Lakini leo simpelekee yeye, nalipitisha.
Ah, kijana, habari gani?
Salama, shikamoo mzee wangu.
Salama salama.
Salama.
Mbona msimama njiani hapa?
Kuna mtu amsubiri hapo anakuja mara moja.
Yule mtu mwanamke mwanamume?
Wa kike.
Kijana mnahangaika nyewe.
Hamna. Sasa kwa kama mwanao alipooa mzee.
Sasa mwanangu kaoa, sio kama kwa sababu na watu barabarani. Wewe toa fungu hilo tupe wazee tuende tukakolee.
Kuinda ukishapata sasa pale. Ndio na
Yaani
tena wewe nahisi utanichangia changia sasa.
sisi ndio wazee wa kijiji hiki, lazima tukuchangie. Na tumefanya sasa hivi kuna chama cha korosho. Watoto wakaenda kwa vijana wakaenda kuoa, apate shida kijana kuongeza mahari. Atakaye kwa milioni 3. Sisi tunaoa tu. Asante.
Lakini naona mko wako sasa amekuwa bondia.
Eti
We? Anapiga mkono. Amempa sana muheshimu yule mama.
Ile hali yake, lakini kisha ile utashangaa kwa mpole yule. Mpaka mwenyewe utashangaa.
Haya bwana, mimi nakutafuta nikisha kuwa tayari.
Haya kijana wangu.
Ah, kama niendelee kumsubiri subiri hapo.
Mchana mwema bwana.
Ah, na wewe pia.
Asante.
Haya.
Eh? Si unajua mzee mwanangu, mzee mdaku yule.
Mwoga. Kapita hapa kanitetemesha.
Kikaa hapa atakwambia mara oh, nenda kakae na mwenzio, mara kafanye hiki. Ah.
Kaka hapa kanasema subiri nini? Wewe baba. Kaambia ah, kuna mtu anamsubiri mdada. Ha? Unakaa unasubiri wa dada? Kaambia asi nitakuoa mzee.
Ah, si unajua wazee wenyewe sasa wakoloni wana zile tabia za kizamani. Unakuta zamani kwamba mwanamke akiwa na ujauzito basi ukae naye tu mara huku mara huku, mara umeenda naye kliniki mara huku. Ah, sasa wewe unaenda kliniki unafikiri huo muda wa kutafuta pesa unaotoa wapi? At least siku moja moja unadonyoa ndui, unadonyoa ndui, unadonyoa ndui. Eh? Eh. Unadokoa ndui.
Ah, wewe.
Dokoa ndui. Oya, wenzetu bwana hivi bwana.
Ah, mzee wako sasa hivi naona anaenda pale.
Ah, mzee anakula. Mzee kwa mapapai si unamjua mwenyewe, anakula yule.
Tafadhali. Nilikuja kwako ukanimwagia maji. Naomba niweke ndizi zangu chini.
Unasemaje? Eti unaongelea kuhusu ndizi.
Wewe.
Kwa ndizi gani? Ndizi hata ladha hazina. Hata ukivipika havina ladha.
Haya, havina ladha mama, samani. Naomba niachie, ondoka. Vingekuwa havina ladha ungeviacha. Lakini kwa vile vina ladha ndio maana umevifuata unataka kwenda navyo kwako. Sawa, naomba tuheshimiane.
Hivi mwenyewe unavyosema eti sio kwa ndizi hizi. Hebu acha makelele yako. Ndizi nimechukua, utanifanya nini?
Nipe ndizi zangu mama, nipe. Hivyo mwanamke unatafuta nini hasa? Unachonitafuta mimi ni kipi?
Ukijui naondoka nazo sasa. Kama mwanamke kweli nifuate.
Yaani unakwambia ukitaka uzae sasa hivi hapa sikijui.
Yaani sikupendi, unajua sikupendi wewe mwanamke wewe sikupendi. Subiri naondoka nazo, utanifanya nini?
Wewe nipe ndizi zangu, sijui kuondoka ndizi zangu. Nipe, fanya haraka. Naomba ndizi sana lakini vyangu niachie.
Hey!
Ulikuja juzi kabeba miogo yangu nikakuangalia. Leo unarudi tena kubeba ndizi zangu. Samahani. Naomba zangu.
Shika, sio kwa ndizi hizo.
Mama, hacha zangu nenda.
Naenda.
Oh, Shem. Habari yako?
Inawezekana najua amekukosea, lakini sio kosa lako.
Ameniomba msamaha. Ameniambia kuwa umsamehe, kwani si kosa lake. Japo nimepoteza mtoto ambaye nilikuwa namtegemea, pengine ningeitwa baba. Nilikuwa natamani jina langu lingebadilika. Najua pengine inaweza ikawa ni laana katika kijiji hiki, pengine ni dhambi ambazo alizokuwa akizifanya akiwa katika hali aliyokuwa nayo, lakini amekiri na kuzungumza na kusema kuwa anaomba radhi kwa kila mmoja wenu aliyemkosea. Anakuomba radhi sana, umsamehe.
Haya, ukamsalimie.
Ngoja nikuache. Haya, nikuache.